Samia, Rais Samia, najaribu kuhoji tu ya kwamba hivi kweli Tanzania hakuwepo ama kuna uwezekano wa wananchi kuishi kama nchi ya China ama kama nchi za ndugu zetu wazungu na nchi kadha wa kadha, kwa sababu nimeongea klipu hii baada ya kuwa nimesikiliza historia ya China. Binafsi nililia sana kiukweli, na nikasema Mungu ikiwa atakuja kutufurahia nchi hii, ipo siku watu watakuja kufurahi sana. Ikiwa Mungu atakuja kuridhia kupata kiongozi ambaye atakuwa na uchungu na wananchi wake, Tanzania hatukuwa ni watu wa kuishi maisha haya hata kidogo. Hatukuwa ni watu wa kuishi maisha ya kilio kiwango hiki. Hatukuwa ni watu wa kuishi maisha ambayo watu wengi mpaka wanalazimika kuanza kuhama nchi na kuhamia nchi za nje, walau mtu akafanya tu kazi za ndani ama akalishe tu mifugo, akafanya vitu kadha kadha kule nchi za nje, lakini atoe kwenye hizi nchi zetu za Kiafrika ama Tanzania. Sasa mimi nizungumze tu jambo ya kwamba kitu kinawezekana. Moja ya kitu ambacho nadhani mmekuwa ni watu ambao pengine ni kama mmejaribu kujiweka nafasi fulani ambayo mmejiaminisha kwamba hamwezi mkashauriwa, lakini ni vyema mngesikiza ushauri, kwa sababu mimi kinachoniuma tu ni kwamba ni kwa nini nchi za wenzetu zingine ziweze watu wao wananchi wao kuishi kwa raha, watu wao kuishi kwa raha, wao wananchi wenyewe kuishi kwa raha, kutokutamani watoke mle, lakini sisi kwa nini tunaishi kwa machozi kiwango hiki? Lakini Tanzania vitega uchumi navyo vingi ambavyo kila mwananchi anaweza akaishi kwa raha, anaweza akaishi kwa raha, anaweza akaishi kwa furaha yote na sitamani kutoka kwenye nchi ya Tanzania. Lakini kwa maisha yalikofika huku, mpaka mtu anachukia nchi anayoikaa, zimekuwa ni kodi tu za ajabu. Watu wanaishi kwa shida, mpaka kuna watu ambao kula kwao ni kazi tu. Lakini kwa nini uongozi mambo haya yawe hivi? Hivi uwezekano kweli wa sisi kutumia akili pengine kutaka kuvumbua ama kujifikiria kuumiza kichwa kwamba pengine tufanye wepesi wa wananchi kuishi, kweli haiwezekani kabisa. Kwa nini wenzetu waweze? Kwani wao wana vichwa vingapi? Ifahamike ya kwamba tunapotaka tunataka kujenga hili taifa linahitaji watu ambao watakaojitolea kwanza kutaka kulijenga na kuweka, yani hata zile mishahara ambazo ni kama watu wengi wanalipwa kwa namna ambayo inakuwa haistahili, haiendani sawa na kazi wanayoifanya. Zitakapokuwa zinaangaliwa na kuwa na umakini mzuri, nchi tunaweza kuishi kwa raha sana. Sasa nikusomee kitabu hapa cha sifa ya kiongozi ambaye ungeyatimiza Samia, Rais Samia, ukweli ungeheshimika sana, ungeheshimika sana. Na mimi hata sidhani ya kwamba kama angalikuwepo mtu pengine ambaye angeliwaza kutoka kwenye uchaguzi, angeliwaza kutoka kwenye nafasi tulionayo, mtu asingetamani, kwa sababu unapoitwa kiongozi wewe tunataka uje uwe faraja ya watu, tunataka uje uwe faraja, uwe mtatuzi, uwe majibu, Uwe majibu, uwe furaha, uwe kicheko cha watu, uwe baba kwa watu wahitaji, uwe ni mtu ambaye kila mtu atakuona kufurahia the way maisha yako, kama rais wa China jinsi ambavyo kafanya mambo ambayo mpaka nchi wenyewe hawana hata kusudia kwamba watamtoka kipindi gani kulingana na mambo wanayofanya. Tukiishi maisha haya tutaheshimika na thamani yetu itakuwa mle. Lakini kwa maisha tunayoishi ya kujilimbikizia haya na sisi kuja kwenye position na kwenye nafasi ambayo ni ya kuvuna tu maisha yetu sisi wenyewe, hapana, sio maisha hayo, sio maisha. Sikiza sifa za kiongozi, ishi tu hivi Rais Samia, uone kama kuna mtu ambaye pengine utaona kelele mtaani ama utaona ya kwamba kuna mnana na kuna nini. Inauma sana wenzetu kuishi maisha ambayo yanakuwa ni ya furaha kiwango hicho, ila sisi huku tunaishi maisha ya shida, ya kulia, wakati ni nchi ambayo ina vitega uchumi vingi tu. Sikia kitabu cha Ayubu sura 29 mstari nitaanzia wa 10. Inasema, sauti yao masheki ilinyamaa na ndimi zao zishikamana na makaakaa yao. Maana sikio liliponisikia ndipo nilibarikia, na jicho liliponiona nikalisujudia. Kwa sababu nalimwokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Baraka yake yeye aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, nikafanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha.
Nalizivunja, nalijivika haki ikanifunika, adili yangu ilikuwa kama joo na kilemba. Nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa waliyechechemea. Nalikuwa baba kwa mhitaji, na dawa ya mtu nisiyemjua nalichunguza. Nami nalizivunja taa za wasio haki na kumpokonya mawindo katika meno yake. Ndipo niliposema nitakufa ndani ya kiota changu, nami nikaziongeza siku zangu kama mchanga. Nalikuwa baba kwa mhitaji, nalikuwa baba kwa mhitaji, nalikuwa macho kwa kipofu. Sifa ya kiongozi ndio hii. Ukiishi maisha ya kwako taratibu, wananchi wakawa wana yani vitu ambavyo vinakuwa vimekuwa utatuzi, wakawa ni watu ambao maisha kwanza the way ulivyoweka jinsi ambavyo ni marahisi, hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumsusia kiongozi na yoyote ule. Hapa ni Ayubu anasema alikuwa mhitaji, alikuwa ni jibu kwa mhitaji, alikuwa dawa kwa mtu mhitaji, alikuwa kipofu kwa mtu asiyekuona, alikuwa ni baba kwa mtu aliyechechemea, yani alikuwa ni baba kwa mtu mhitaji, kwa mtu mhitaji alikuwa ni jibu lake. Ayubu ndo alijaribu kuandika maisha haya. Tukiishi viongozi hivyo, mimi nawahakikishia, tujaribuni kuishi maisha haya. Kwa nini nchi baadhi ya zetu zinaweza kuishi maisha haya? Watu wao wanazifurahia nchi zao, hawatamani kuondoka mazingira yale. Lakini sisi huku tunaishi kwa shida. Tanzania haikuwa nchi ya hivi. Afrika, mimi niseme tu ya kwamba kweli maisha ya kuishi kama wenzetu wazungu inashindikana, ya kujali ubinadamu wa utu, ya kujali ubinadamu wa mtu, kujali maisha ya mtu mwingine, kuona kwamba mtu mwingine ni kama pia na yeye ni sehemu ya moyo wako, ni sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya roho ulionayo. Kwa nini tusiishi maisha kama hayo? Alikuwa jibu kwa mhitaji, kwa mtu aliyekuwa ni mhitaji. Na anasema kwamba nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa aliyechechemea. Yaani yeye alikuwa ni jibu. Tunahitaji kiongozi wa aina hiyo Tanzania. Tubadilikeni sana viongozi wangu, tubadilikeni. Ishi maisha ya kuwa na utu tu na ubinadamu. Mimi naamini kabisa hakuna mtu ambaye atakuchukia wala atatamani hata hivi uchaguzi, si demokrasia ziwepo. Zimekuwepo kwa sababu ya kila anayekuwa anaingia anakuwa anaingia na vision yake na maono yake tu peke yake, apeleke hivi nchi sawa tu. Lakini tukiishi maisha ambayo ni ya kutaka kusolve na kurahisisha maisha ya wanadamu wengine, tutapendeka sana, hata ni watu wa thamani. Kwa hiyo inawezekana. Shida tu ni kwamba mkiendelea kuwa mnafuata maelezo ya watu ambao wanawaambia, ninaamini ya kwamba hii taifa litakuwa jema sana, watu wataishi kwa raha na hakuna mtu ambaye atatamani kutoka kwenye taifa. Yangu ni hayo. Amen.